Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Samueli, kama kawaida Double S, Samueli and Salome. Dada Salome leo hayupo, niko peke yangu hapa, lakini tumetembelewa na mtumishi wa Mungu leo katika kipindi chetu pendwa cha Gospel Shine. Evans, Gospel Shine hapa ni mahali ambapo tunapenda kusikia habari mbalimbali kwa watumishi mbalimbali, kwa waimbaji na wahubiri na kila mtu kiujumla. Wewe nimekusikia muda mwingi ukiimba, lakini pengine watazamaji pia wanatamani kujua Evans ni nani, hata kama wamekusikia, hebu tutambulishe kidogo.
Ya, asante sana, nashukuru sana kufika katika kipindi chenu na nashukuru pia kwa mwaliko. Kwa wale wasionifahamu na wale wanaonifahamu niwakumbushe, jina langu ninaitwa Evans Jackson Mwaisunga, mtoto wa mfalme. Kama ulikuwa unajiuliza Evans ni nani, basi mimi ni Evans, namtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji. Nipo Mbeya, lakini naimba mziki wa Injili Mbeya na Tanzania.
Hongera sana. Mwaisunga, Mwaisunga ni Mnyakyusa?
Ya, Mnyakyusa halisi.
Okay, hapa leo nataka nijue siri. Wanyakyusa kina Mwamwa, kwa nini ninaona kina Mwa waimbaji wakubwa, watumishi wa Mungu wakubwa? Nini siri hasa iliyoko hapa?
Ni kwamba Mungu ametupa neema, ameachilia kibali sana kwa kabila letu. Ni kutokana kwamba Wanyakyusa ni watu wakarimu, tunasifika kwa hilo. Nafikiri wakati tunapokea Injili tulikuwa ni watu wa kwanza. Mnyakyusa alikuwa ni mtu wa kwanza kupokea Injili. Kwa hiyo hiyo neema imekuwa ikitembea sana kwenye hili kabila. Ndio maana unaweza ukaona wachungaji wengi ni Wanyakyusa, lakini pia wahubiri wengi ni Wanyakyusa. Mfano mzuri Tanzania, unaweza ukaona mwenyewe ukachunguza katika wachungaji watano sita, lakini huwezi ukakosa Wanyakyusa hata nusu ikiwezekana, Yeah, au zaidi kabisa.
au zaidi. Yeah, kabisa kabisa.
Naam.
Aisee, hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana sana. Evans, hivi mpaka sasa hivi labda una nyimbo ngapi ndugu yangu, au una album ngapi mpaka kufikia sasa kwenye utumishi wako?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo za kutosha, lakini niweze kusema nina album moja ambayo hiyo ni rasmi, ipo katika mfumo wa audio na video. Nafikiri hiyo hapo sijaiachia mtandaoni bado, ila nimekuwa nikiuza ninapokuwa kwenye semina, ninapokuwa kwenye mikutano, watu wamekuwa wakibarikiwa na hizi kazi ninazokuwa naziuza, lakini bado sijaweka YouTube kutokana na changamoto za hapa na pale.
Okay, hongera sana. Maana sasa ulipoongea kutokana na changamoto za hapa na pale, nilikuwa najaribu kujihoji kwamba sasa hivi kidogo teknolojia inaenda kwa speed sana. Sasa hivi kidogo kila kitu kinapatikana kiganjani.
Inaenda kwa kasi,
Unaona mtu ukizungumzia album anatamani aipate album yako mara moja na Unawaambiaje labda ndugu ambao wako mbali Marekani na wapi wanaokusikia sasa hivi wakitamani kusikia kazi zako, wakitamani kuziona kazi zako, unawaahidi nini kuhusu hii album ambayo unaiuza?
Naam, naam, ni kweli kabisa. Hii albamu nayoiuza, nafikiri mambo yakikaa vizuri, naendelea kumwomba Mungu kwa sababu kuna changamoto ambazo zilitokea kwenye kompyuta tuliyofanya kazi. Nilikuwa nimekabidhiwa CD, lakini zile kazi ambazo ni special kwa ajili ya kuweka mtandaoni zilipata changamoto kidogo. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, nafikiri tutaachia tu, watu wataisikia, ila cha kuambia cha msingi ni kwamba nina channel pale YouTube. Kwa hiyo nilikuwa nachowaomba wapitie pale channel yangu ya YouTube, waandike Evans Jackson Mwaisunga, wataona kuna kazi kadhaa pia nimeziachia pale, wanaweza wakabarikiwa nazo, ni kazi nzuri sana. Wakati pia wanaendelea kusubiri hii album nitawawekea pale. Kwa hiyo ina maana akisubscribe itakuwa ni rahisi mimi nitakapokuwa nimeachia kazi, yeye kama msikilizaji, kama mtazamaji, ina maana atakuwa anapata kazi zangu moja kwa moja.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Na vipi kazi zako huwa unazifanyaje? Labda una manager au unazifanyaje fanyaje hizi kazi?
Ninachomshukuru Mungu kwa sababu Biblia imesema shukuruni kwa kila jambo. Mimi sijapata manager, ila ninajimanage mwenyewe. Kwa hiyo kidogo nimejitahidi kidogo kusimamia mwenyewe kazi zangu vizuri na zinaenda.
Okay, labda kuna mtumishi wa Mungu sasa hivi anakusikiliza, anatamani ya kusapoti au anatamani ya kumanage, utakuwa tayari kwa hilo?
Yaani uwanja uko wazi, uwanja uko wazi, hilo liko wazi kabisa. Akiwa tayari, yuko tayari kunisapoti mtumishi wa Mungu, nitashukuru kwa sababu najua hapa nilipo sio pabaya, ila akija kunisapoti akaongeza nguvu yake, basi najua nitaongeza hatua, nitafika mbali zaidi.
Hongera sana, hongera sana.
Huduma zetu tunategemea huduma zetu ziwe kubwa sana. Kwa hiyo anapotokea mtu wa kukushika mkono, na tunaamini hata mbali zaidi tutafika.
Kuna kasumba moja wachungaji wanasema watumishi waimbaji wakishasogea mahali fulani wanakuwa wana kiburi, wanakuwa hawataki kuwasikiliza wachungaji tena. Unalizungumziaje hili pia?
Hilo swali la kikorofi hilo utanikosanisha na wachungaji. Ni kweli kumekuwa na mvutano sana, lakini niseme tu hata wachungaji pia na wao wanakasumba pia pale tunapokuwa tunapambana hawatupi sapoti. Wachungaji kama wananisikia, tunaomba watupe sapoti kama waimbaji, kwa sababu leo ninapambana mimi anisapoti, au pengine naweza nikawa nipo kwenye kanisa lake anisapoti. Pale ninapokuwa nimepambana, Mungu amejalia, nimetoka kimziki sasa, jina limekuwa kubwa, wananihitaji huku na huku, na yeye anaanza kunihitaji. Sasa pale ninapokuwa niko busy, yeye anasema mwanangu.
Sema mwanangu huyu.
Kuna ndugu yangu mmoja alisema, wale wanaosema atasema huyu ndugu yetu, atasema, alisema yeye sasa mwimbaji alisema mimi nitawakana, nitasema siwajui kwa sababu yani anasubiri utoke ndo aanze kusema mwanangu. Lakini unaweza ukakuta mwanako unaposema mtoto wangu afu hujawahi kumnunulia hata mafuta ya kupaka, hujawahi kumnunulia chochote, inakuwa haina maana.
Ya, hii ni tatizo, ni kweli. Wachungaji hili pia inabidi kuliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu ni kitu kibaya sana ambapo akija mgeni mnamnyenyekea.
Inakuwa haina maana. Walione kwa jicho la tatu. Asante sana.
Yaani anaweza akaja mgeni akaimba nyimbo hata tano ngapi afu akapewa na bahasha, lakini mtoto uliye naye ndani unaona kama si kitu.
Bahasha, anapewa bahasha nene nene. Nzito nzito.
Kwa hiyo wachungaji hili tuliangalie sana.
Yeah.
Tulee hawa watoto, tulee hawa watumishi wa Mungu.
But yeah.
Na ukiangalia sasa watumishi wa Mungu hawa wanafanya huduma hivi, lakini kesho ndio wachungaji wa kesho. Kwa hiyo wachungaji ni vizuri kuangalia hawa ambao Mungu ameweka vitu ndani.
Yeah.
Tuvilee hivi vipawa ili vinyenyuke, ili baadaye waje kuwa mbegu njema kwa wale watakaozaliwa.
Yeah. Yeah.
Sasa tukishaweka dosari hii, kuwatenga ni shida, si ndio?
Labda yeah, labda niseme nikazie hapo kwamba kuna watu hapa Mbeya, na kama unavyojua hapa ni kisima cha waimbaji. Yaani hapa unachota tu yani.
Yeah. Yeah.
Unaona? Yaani kama
Wanasema Mbeya kila baada ya nyumba tatu, ndani ya nyumba 10, nyumba 3 4 lazima kuna mwimbaji.
yani mimi achilia mbali hiyo ya nyumba tatu, mimi nasemaga Mbeya wote waimbaji. Sisi wote tumekuwa tu waimbaji. Kwa hiyo ukimwambia tu uimba, ana uwezo wa kuimba. Ila ni nini wamekosa support. Sasa cha kufanya kwenye hichi kisima itakiwa sasa wachungaji ndo wakuliona, kwa sababu ndo walezi. Mwisho wa siku mtu anatoka hapa Mbeya anaenda Dar es Salaam wanamjali, anaenda Kenya wanamjali. Na wengi ukitaka uangalie, nataka niongee pia kwenye kipindi, ndo maana wengi wananyenyuka sana wakitoka Mbeya wakienda wakienda Dar, wakienda Kenya wapi, ndo wananyenyuka.
Na sasa hivi kaenda huko
Lakini ametoka wapi? Mbeya.
Mbeya. Na wachungaji sasa wakishaona unaimba imba wanaanza kuambia usiende da, usiende da.
Tunarudi kwenye ile point hapo, mimi sitakubali. Sitakubali kabisa.
Kwa hiyo vipi?
Ndio hapo wanaanza kuinua sasa kusema mtumishi wa Mungu hana kiburi, hana unyenyekevu. Hapana.
Vipi wewe unazungumziaje kuhusu kwenda Dar? Maana sasa inaonekana Dar mnafanyiwa vizuri
Mimi naunga mkono wanaoenda Dar, ukiona milango inafunguka uwezi ukakataa. Neema ikikupata neema ya kuenda Mara, kwa sababu nafikiri kuna msemo wanasema ukikaa sehemu Mungu ili akubariki unaweza kukuta baraka yako iliandikiwa sehemu nyingine.
sehemu nyingine.
Ukitoka ile sehemu ndo unabarikiwa. Ndio maana nimetoa mfano kwamba kuna watu wanakuwepo hapa, mnaona wa kawaida, wanaonekana wa kawaida kawaida kama mimi. Mimi sio wa kawaida. Watu wanaweza wakaniona wa kawaida kawaida, mimi sio wa kawaida kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapotoka sasa kwenda sehemu nyingine, watu ndo wanaanza kuona kumbe alikuwa sio wa kawaida, kumbe alikuwa yuko hivi. Kwa hiyo hiyo hapo pia ipo. Kwa hiyo mimi wale watu ambao wanaenda Dar es Salaam, sehemu ambayo wana support, naunga mkono 100%. Wacha wasapotiwe.
Kwa hiyo mtumishi, na wewe una mpango sasa wa kuondoka?
Swali korofi hilo. Nikipata neema nitaenda kwa sababu ni hatua. Kama sasa hivi nina hatua nimeenda 1 2 3 mpaka 7, nikapata hatua ya kwenda 8 9 mpaka 10, nitaenda hata Kenya nitaenda. Kwa sababu kuna wakati nitahitajika Kenya nikatumike kule. Siwezi nikang'ang'ania tu kwamba mimi niliandikiwa Mbeya, hapana. Tumetumwa tukahubiri injili.
Vipi umeoa mtumishi?
Swali korofi. Ndio nimeoa.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Hongera sana. Ndugu watazamaji, tutaendelea baada ya muda mfupi na kipindi chetu. Unakaribishwa kuangalia kipindi hiki cha Gospel Shine. Mimi ni Samueli na dada Salome. Sasa ni ile kategoria yetu pendwa, ile watu wanayoifurahia sana. Katika Gospel Shine tuna kategoria ya kufunguka, kuzungumza, kutoa kero yako. Kitu gani kinakukera sana kwenye huduma au kwenye utumishi wako au kanisani au mahali popote? Karibu sana.
Ya, kero ya kwanza ambayo inanikera sana ni pale tu wachungaji ambapo huwa hawajali watoto wao hasa katika huduma ya uimbaji. Hiyo ni kero yangu namba moja. Unakuta mchungaji kahubiri analetewa maji, mwimbaji hapewi maji, lakini ameimba sauti imeisha.
Katika hili mtumishi, hauoni kama unataka kujiinua kukaa kwenye meza za wahusika?
Hapana, ikusema wa madhabahuni ndio maana pale hakai peke yake. Kuna wazee wa kanisa, kuna watu tofauti tofauti wanaoendesha kazi ya Mungu. Kuna watu pale lazima wakumbuke kwamba kuna namna gani huyo hapa anafanya kwa ule ukubwa. Sidhani kama mchungaji yuko peke yake.
Ya, niliona moja, kuna mama fulani alikuwa yeye ni muda wote anashinda madhabahuni. Muda wote yeye ni wa kufanya maombi na kila kitu kanisani. Yeye ni wa kupiga deki madhabahuni, vipindi vyote vya kanisani yupo. Lakini akija mheshimiwa mmoja hata ile chai ya saa 4 ya mtumishi, yeye ndo anaitwa kukaa pale, lakini huyo mama haonekani kama yupo kanisani.
Hiyo ni kero kabisa hiyo. Walione ile wachungaji. Mungu awape macho ya rohoni, maanake wanaona mengine lakini hilo hapo inawezekana walioni shetani amewapiga block. Yeah.
Wanaona vinavyoonekana.
Lakini pia kuna kero ambayo nilikuwa ninaiona sana kwangu. Watu wananiambia unaimba sana ila tunataka uimbe live. Lakini hawa watu ukiwaambia unaomba support, unakuta hawawezi kukusupport kwa chochote. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wa kukosoa kosoa tu. Unaona, wanasema ukiwa huna uwezo wa kufanya kitu usikosoe. Ukiweza kukosoa basi uwe na uwezo wa kufanya au kusapoti. Unaona, hiyo ni kero.
Ya, wao wanafikiri kwamba kufanya live basi wewe ni swala la kuokota tu nyanya sokoni unafanya.
Live, wanafikiri kufanya live ni kine. Unafanya tu. Lakini nataka niwafumbue macho. Yaani unavyozungumzia live bwana ina gharama zake. Na ndio maana nilimnukuu mwimbaji mmoja mkubwa, sijui nanusu nimtaje jina. Na niliwahi msikiliza Rose Muhando. Mimi sijawahi kumuona anaimba live. Sio kwamba hajui kuimba, ila alishawahi kuulizwa kwamba unaambiwa uimbe live, gharama zake, kwa sababu unavyomwambia mtu aimbe live inatakiwa apate wapigaji, awalipe, apate vyombo, kama hana akodisha alipe. Unaona, apate wapigaji,
Na unapozungumzia wapigaji, kabla hajaimba lazima afanye nao mazoezi.
afanye nao mazoezi.
Kwenye mazoezi lazima awasafirishe.
Unanielewa nafikiri? Unanielewa vizuri. Hizo gharama hizo, hebu wajaribu kuvuta picha au wanaohitaji live. Kwa hiyo wawe angalau wanachekesha kwenye wallet zao kidogo, afu anakwambia uimbe live, wale waitikiaji wale kwanza nitakiwa wawe quality, wawe na uwezo, wako smart, wana uwezo wa kuimba ile quality ambayo uko nayo. Unaona, wanahitaji kulipwa. Kama ni ukumbi, achilia mbali ukumbi, hata kama ni kanisani, ila kuna gharama kubwa. Kwa hiyo wajue kabisa live ina gharama. Kwa hiyo watu wale wanaopenda live wajue kabisa na kusupport wawe tuwe tunawaona wanasupport.
Mmesikia hiyo ndugu, mimi sina cha kuongezea zaidi hapo, kwa sababu unapozungumzia kitu kizuri ujue kimeundwa, usione vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo jamani, tuache kuwakandamiza watumishi wa Mungu, tuwasapoti.
Naomba nimalizie na hii kero yangu ingine ni kwa ma DJ.
Karibu.
Hawa ma DJ hao wanatumiwaga sana na shetani. Unakuta kanisani kuna vyombo vizuri, unaenda kuimba pale, kutokana na figisu figisu ambazo shetani amemletea moyoni mwake, anaanza kuchezesha vyombo, muda mwingine anaviseti vibaya, anapoteza uwepo. Unaimba pale unakuta hata uwepo wa Mungu haupo, vyombo vinalia ovyo ovyo, havina ushirikiano. Hii tabia nilikuwa naomba ma DJ waache kabisa. Mungu hapendi. Na hiyo ipo mara nyingi, na waimbaji wamekuwa wakikutana na hiyo changamoto mara kadhaa.
Hilo ni jambo jema, lakini niliona mtumishi mmoja mahali fulani nilienda kutembelea, akawa amepanda kuimba alafu akasetiwa ambavyo sivyo. Alichokifanya yeye akafunguka pale pale. Wewe kwenye vyombo nifanyie vizuri hapo kwanza, siimbi.
Hiyo Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo pia hata kama wataipata hii itawasaidia pia, waache hiyo roho ya hivi haipendezi. Sisi ni watumishi tunafanya kazi pamoja. Pia kero yangu ingine, kuna wasanii ambao wanajionaga waimbaji hao, wanajionaga wako juu sana. Unaona, lakini ukihitaji ushirikiano wao, utasema bora hata wanaoimba Bongo Flava zile za kidunia.
Wanasapotiana sana.
Wanasapotiana, lakini sisi support imekuwa ni ndogo. Naomba waimbaji
Na hivi hapo sijaelewa sana. Hapo shida ni nini hasa? Maana haya malalamiko nimeyasikia mara nyingi sana kwamba makanisani watu hawapendani. Hata hawa wa duniani wakitamani kuja kwetu, wakiona tunavyoishi wanaona bora sisi wa huku duniani tunapendana.
Na ni kweli kabisa. Yaani mimi naungana mkono huku kuna ushirikiano huku upande wa pili, lakini sisi huku nafikiri hii hapa inatokana sana, unajua hii ni kazi ya Mungu. Shetani huwa anatupiga block sana, anajaribu kuvuruga kazi ya Mungu. Ndio maana unakuta watu hawapendani, anajua hii ni kazi ya Mungu. Kule kwa shetani kule upande wake wale tayari wapo kwenye kundi lake, huwa adili nao.
Na wanasapotiana.
Hangaiki nao, hangaiki nao kwa sababu ishaweka upendo. Ndio maana hata wale wanavuta fegi, shetani alishaweka tayari ile fea, anavuta fegi anamwambia vuta nawe pafu, vuta, tayari ni ushirikiano. Lakini kwa Mungu hauwezi kukuta mwenzie akakwama sadaka akasema chukua sadaka katoe, haipo.
Lishike sana hilo ndugu mtazamaji, kwa sababu ukishaona kwamba una roho ya hivi, yani mwenzio anafanikiwa wewe unaumia, jua kwamba hauko mahali sahihi. Jichunguze, uwe na upendo na wengine, maana hata neno limesema pendaneni ninyi kwa ninyi. Na Mungu yeye ni pendo.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona tu unachukia mafanikio au unachukia mwenzio kusogea, jichunguze. Pengine haufai kanisani na utufai hata sisi.
Amina, amina, amina.
Amina. Basi karibu wakati mwingine mtumishi wa Mungu, na unaweza ukaacha mawasiliano yako watu wakitaka kukupata ili waweze kupata kazi zako na vitu vingine.
Jina langu nikukumbushe, naitwa Evans Jackson, mtoto wa mfalme. Labda nikuache na namba yangu ya simu ni 0767 62 62 62. Unaweza ukanipigia, ukanishauri, ukaniambia chochote cha kunijenga. Lakini pia usiache kutembelea YouTube kuangalia nyimbo zangu. Ukiandika Evans Jackson itakuja chaneli yangu, utaangalia nyimbo pale, subscribe ili kwa kazi zingine zitakazofuata uwe mtu wa kwanza kuiona. Nimalize kwa kusema ninawapenda. Hata nyinyi pia mlionikaribisha ninawapenda.
Amina, tunashukuru sana. Sisi tunakupenda pia.
Mnipe mwaliko siku nyingine.
Karibu sana.
Asante sana.
Amina, amina. Asante.